Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe mpendwa msikilizaji na mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. GOMBO MARANATHA, kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo, ALLISTER ALBANO, ninakukaribisha katika kipindi hiki. Karibu tutafakari mazuri ya Kristo katika neno lake. Leo hii tutasoma kitabu cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ile ya 35. Yawezekana umekisoma mara kadhaa, lakini leo tutakisoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, naamini utapokea kitu. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi. Naam, kwa shangwe na kuimba litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmel na Sharon. Wataona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Anasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wetu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchem za maji. Narudia tena mstari ule wa 8. Na hapo patakuwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao walisafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Narejea tena mstari wa 7. Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Mambo mazuri haya, mambo mazuri sana haya. Tukaenda mstari wa 9, asemaje? Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali, hata panda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Niombe. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wangu Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili zuri la Isaya sura ya 35 yote. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu nifikishe ujumbe kwa ajili ya nafsi na roho na mwili wa kila mwanadamu anayenifuatilia Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, mabara yote saba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaonekane kao. Asante kwa neno lako. Inawezekana katika mwaka 2025 umepita katika hali ya dhiki na ugumu, umepambana kwa nguvu zako na kwa akili zako zote. Umehudhuria workshop ama semina mbalimbali za kujifunza, kutafuta, kujikamua kutoka katika hali fulani ya maisha. Umeenda na kusafiri nchi na mabara mbalimbali kutafuta maarifa na ujuzi ili kujitoa katika hali fulani ya ufukara ama ya umaskini. Imegota, hakuna kitu kilichofanikiwa. Sasa leo nasema neno la kinabii la Mungu aliye hai kwamba maandiko yananiambia katika hii Isaya sura ya 35 kwamba nyika na mahali palipoukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi. Naam, kwa shangwe na kuimba litapewa uzuri wa Lebanon na utukufu wa Karmeli na Sharoni, wataona utukufu wa Bwana na ukuu wa Mungu wetu. Tafsiri yake ni kwamba kwa sehemu kubwa Mungu anaahidi kwamba mwaka 2026 na kutabiria kwa jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umeishi maisha ya hoe hai, maisha ya kudharaulika, maisha ya madeni, maisha ya ufukara, maisha ya pakavu ya mchuzi, hueleweki, una mbele wala nyuma, leo wala jana haieleweki. Hiyo hali inaondoka kwa jina la Yesu kuanzia leo. Amini tu kwa jina la Yesu Kristo. Ahadi za Bwana zimehakikishwa. Neno hili nilokusomea sio la kwangu Allista, ni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Lina ahadi za kudai, lina mambo ya kukumbushia. Mwambie Yesu, ulisema mimi nilikuwa kama jangwa, mimi nilikuwa kama mti mkavu, nataka nione matunda, nataka niwe na maua katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa unaishi katika hali ya kumpendeza Mungu, umejiepusha na kila dhambi na kila uovu inakuwezekana. Mungu ni mwaminifu, ahadi zake ni za kweli. Ngoja tuangalie. Inawezekana umeomba, umefunga na kutoa sadaka sehemu mbalimbali, wachungaji na mitume, manabii, makuhani, umezunguka nao huku na kule, umefunga na safari za kwenda hata nchi mbalimbali kutafuta upako wa ustawi, imegota. Leo Yesu ananiambia nikwambie hivi, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Wakati unaanza kukata tamaa, muujiza wako unakaribia, na muujiza wako ni leo. Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo ninayemtumikia, usikate tamaa, usizimie moyo, futa machozi yako, acha kujiona umeshindwa. Yesu Kristo hajawahi kushindwa. Wakati mwingine alikuwa anakuimarisha tu, wale wengine walikuwa wanapanda, wale wengine walikuwa wanamwagilia maji.
Sasa wakati wa kukuza umekaribia. Usikimbie, usikimbie. Mbegu lazima ife ili iweze kuishi. Kwa hiyo wakati wako ni 2026. Maisha yako hayatakuwa kama ilivyokuwa miaka yote iliyopita. Waliokuwa wakikubeza na kukucheka watakusalimia kwa kutetemeka mbele zako na kuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko haya si ya kwangu, ni neno la Mungu. Na tunapolituma Isaya 55:11 tuambia halitarudi bure, lazima litimize kila ambacho tulituma. Ninakwambia, anasema hivi, jipeni moyo msiogope, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi katika vifungo na nira ulizofungwa. Haijalishi kwenye ukoo wenu umeandikiwa namna gani, kwenye familia umeitwa mtu namna gani, kwenye mtaa umeitwa na mtu namna gani, kwenye kabila umeitwa namna gani. Gideon alionekana kwenye kabila lao ndio maskini kuliko wote, hafai. Lakini Mungu akammalika, Mungu akamwambia, hey, shujaa Gideon, shujaa, hey, Gideon aliambiwa shujaa, akasema mimi shujaa. Wakati huo alikuwa anapepeta ngano alafu anaificha kwa wizi ili wakale nyumbani na familia yake. Malaika anamwambia, shujaa, ninakutuma kama jeshi la mtu mmoja, nenda kupambana nao jamaa ukachukue nchi. Mungu anafanya. 2026 natamka kwako unayenifuatilia katika kipindi hiki, hautalia tena. Kama utalia ni machozi ya furaha kwamba imewezekana. Ni wakati ambao Yesu Kristo anakwenda kufanya mabadiliko makubwa, analeta furaha. Sio mimi, maandiko yanasema. Anasema ndipo mtu aliye kilema ataruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito vijangwani, na vijito jangwani. Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Mungu anahakikisha kwamba hiyo kitu itatokea na inaenda kutokea, na kuhakikishia kwa msaada wa Kristo neno lake halitadondoka bure, linaishi tena lina uhai. Neno la Kristo Yesu ni Yesu mwenyewe. Anasemaje katika mstari wa 8? Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafiri, japokuwa wajinga watapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba mnyama mkali, wala mnyama mkali hata juu yake, bali wote waliokombolewa na Bwana watakwenda katika njia hiyo. Waliokombolewa na Bwana. Nimekombolewa na Bwana, umekombolewa na Bwana, utapita hiyo njia. Ishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Ishi katika kutafuta uso wa Mungu, wala usikate tamaa. Usikate tamaa, usije ukapishana na nini gari la mishahara. Yesu anataka kukuletea mshahara wako kwa kipindi ambacho umesota, kwa kipindi ambacho umetanga, kwa kipindi ambacho pia umelishwa matango pori. Sasa anakupa tango la halisi lililo safi lisilogoshiwa, anakupa maziwa yasiyogoshiwa. Yesu Kristo na yule jana hata leo. Nimeona kwangu, nimeona kwa wengine, anayefuata ni wewe. 2026, 2026, kuanzia tarehe 1, andika kuwa maisha yako usiku yamebadilika. Wewe hautakuwa mtu wa kulia na kuomboleza. Sio mimi nasema, maandiko yananiambiaje? Anasema hivi katika mstari wa 10, nao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuomboleza zitapata miguu, zitakimbia, zitakimbia. Na zikimbie kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Na zikimbie kuanzia muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Na zikimbie kuanzia nukta hii kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye huo mtaa, kwenye kitongoji, kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, mahali uliko, kwenye taifa lako, kwenye bara ulilopo. Natamka katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, vilio na maombolezo zikimbie, huzuni ziondoke, furaha na vicheko, nderemo zikaingie katika mji wako. Natamka katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Inawezekana katika familia yenu hamjawahi kuona sherehe ya ndoa, mmekuwa mkizaliana zaliana tu. Bwana anasema sasa kuna kuja sherehe, tutaona ndoa zikifungwa kwenye hiyo familia. Tutaona pia watu wakiajiriwa, tutaona watu wakianzisha makampuni yao, watu wakianzisha miradi yao, mashamba yao, mifugo, wakikaa kwenye nyumba zao, kutoka kwenye nyumba za kupigwa kelele za kupanga. Asanteni wapangaji, mmetutunza kwa wakati fulani, sasa sisi tunakwenda kumiliki miji yetu. Mungu anafanya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kufanya. Ulikuwa unatumwa kazi, unaenda kutuma kazi watu 2000, mwaka 2026 unaenda kuajiri watu kutoka taifa lingine, watu kutoka bara lingine. Inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Usijidharau sana, wakati wako umefika. Mungu ameona kujitoa kwako, ameona kuhangaika kwako. Wakati wa kung'oa visiki umekwisha. Sasa wakati wa kupalilia kile ambacho umepanda juu yake, na anayepalilia na kukuza ni Mungu aliye hai. Sikia mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, liko tumaini, iko njia nzuri inaonekana kwa wanaoifuata kama wajinga, lakini ni njia iliyo ya watu wenye akili na ufahamu.
Yesu Kristo, Yohana 14:6 ananiambia yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu Kristo huyu ninayemtumikia. Nimeona kwenye maisha yangu, nimeona kwa watu waliosikia neno lake na kulifuata katika roho na kweli, wakifanikiwa, wakistawi, wakisonga kwenda hatua nyingine. Anayefuata mwingine ni wewe. Naomba niombe tena kwa ajili yako. Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai, yuko mtu mahali fulani amepita kwenye dhiki, amenuka dhiki, akitembea ni dhiki, marafiki wanamkimbia, ndugu wanamkimbia, jamaa wanamkimbia, mtaa umeitenga ile familia. Ni familia ambayo inaonekana kama inanuka, haina ustawi, kila wanachokifanya hakifanikiwi, wakijaribu kushirikiana nao wanakuwa mikosi, ni mabalaa. Kristo, ikumbuke hiyo familia, mkumbuke huyo baba, mkumbuke huyo mama, mkumbuke huyo kijana, mkumbuke huyo mtoto, ikumbuke hiyo nchi, ikumbuke hilo taifa, likumbuke hilo bara. Ikumbuke sasa ni wakati wa kufanya mambo mapya katika hiyo familia. Ni wakati wa kufanya mabadiliko ya kiroho. Hilo kanisa, yule mtumishi amefika mahali anasema kama ni utumishi ni hivi basi, anataka kukata tamaa kuacha kutumikia, amejuta kwa nini ameamua kuwa mtumishi, anaona dhiki zinamfuatilia, kila anachokifanya akistawi. Hapana, Yesu, ninaomba kumtia nguvu. Magoti aliyosugua akiomba muda mrefu, hakuna ustawi. Anashangaa kanisa la jirani limeanza juzi tu karibuni, limefurika watu, na asijue siri ya mafanikio ya wale. Pengine ni nguvu zingine ambazo hazikutoke kwako. Anaanza kukata tamaa. Kondoo wachache aliokuwa nao wamehamia kule, anakata tamaa, naye anataka kushawishika kumuuliza mwenzake alifanyaje. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, pale ulipo, usikate tamaa. Endelea kusugua goti, endelea kumwambia Mungu, najua wakati ulikuwa bado, lakini wakati unakuja. Jitabirie, jitamkie, mwaka 2026 hautakuwa katika hali hiyo. Usiache kumtumikia Mungu. Haijalishi mwenza wako wa ndoa amekwambia, unaona mambo yako kufatafata hii mipango ya kidini zako, umetuchelewesha maisha yetu, angalia familia, angalia watoto, anakusema vibaya, anakukatishia tamaa. Hata wale uliowatumainia wamekuwa rafiki zako wa karibu, wasaidizi wako pia wameondoka, na hawajaondoka peke yao, wameondoka na wengine na kondoo zako. Usikate tamaa, mtumishi wa Mungu. Haya ni ya kawaida, yalimkuta Musa, yalimkuta pia Bwana wetu Yesu Kristo. Nawe usiogope, umebeba kitu cha thamani, umebeba kitu cha thamani. Wakati unakuja, wakati wa kufarijiwa, wakati wa furaha, wakati wa kuheshimiwa, wakati wa kuinuliwa. Mwaka 2026 Yesu Kristo atakuinua viwango vingine. Yesu Kristo atakuinua katika hali nyingine, kwenye huo mtaa, kwenye hicho kitongoji, kwenye hicho kijiji, kwenye huo mji, kwenye hilo taifa, kwenye hilo bara. Ni wakati wa kuinuliwa kwako. Neno hili Isaya 35 halitarudi bure. Nalituma popote katika sayari dunia, nalituma kwa mtu yote anayefuatilia kokote katika uso wa dunia, kwa mamlaka niliyopewa ya kikuhani ya kifalme. Mimi kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo ALLISTER Albano, ninatoa amri na agizo la Bwana Yesu Kristo. Neno hili Isaya 35 likaishi kwa yule anayefuatilia popote katika uso wa dunia, kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Neno lake Yesu halitarudi bure. Yeremia 1:12 ameliangalia neno lake ili apate kulithibitisha. Neno lake Yesu Kristo likaishi. Hesabu 23:19 Mungu ananiambia, Mungu si mtu aseme uongo, Mungu si mwanadamu ajute, analolisema analithibitisha. Nenda kathibitisha neno la mtumishi wako. Nami ni mtumishi wako halisi na mpaka mafuta wako Yesu Kristo. Napolituma Isaya 35 likatende kazi katika eneo husika, juu ya nafsi, juu ya roho na mwili, juu ya ile kanisa, juu ya wale watendakazi, juu ya wale wafanyakazi, juu ya wale watumishi wako Bwana, katika jina la Mwokozi wangu Yesu Kristo nimeomba kwa msaada wa jina la Yesu Kristo na kwa Roho wake Mtakatifu. Amen.